Hello, mambo vipi? Karibuni sana kwenye chaneli yangu, natumai mnaendelea salama. Kwenye chaneli yangu hapa hatuna mbambamba. Hapa ndipo nyumbani pa kontenti za uhakika 100%. Na kama unatafuta kontenti za ukweli basi umefika, usibanduke, umefika. Unahitaji kufanya nini? Unahitaji kufanya jambo moja, na hilo jambo ni kwamba ukaweza kubofya pale chini kwenye kitufe kimeandikwa subscribe hapa hapa, kama unanitazama hapa mtandaoni YouTube, na ukaweza kulike video na ukaweza kucomment. Jamani, ukilike video yangu na kucomment, jamani, inasababisha video zangu zinaweza kupendekezwa kwa watu wengine. Na kama unanitazama kwenye mtandao wa TikTok, na kuomba ukaweze kubofya hapo juu imeandikwa alama ya jumulisha. Ukiteremka una like, ukiteremka una comment, ukiteremka una favorite, ukiteremka una share na watu wengine. Na pia kama unanitazama kwenye mtandao wa Facebook, pale juu imeandikwa follow button, unabofya pale una follow, alafu pia una like na una comment na kushare na watu wengine. Jamani, siku ya leo, unajua nikisema kwamba hapa ni mahali ambapo nyumbani kwa kontenti za uhakika 100%. Unajua wakati mwingine watu wanachukulia poa, yani wanachukulia kimzaha mzaha. Nakwambia kontenti zangu ambazo napakia hapa, video yani zote, yani video zote ambazo nimepakia hapa ni video za uhakika, ni vitu ambavyo mimi nafanya nywele yangu. Hehe. Yale matokeo ambayo nayapata ndo nakuja napakia hapa. Kwa hivyo wale wanafunzi wangu ambao wanafuatilia kwa umakini, yani pale shuleni, kwa mfano wewe mwanafunzi ambaye anafuatilia mwalimu kwa umakini, kwa ukaribu, ambaye anafanya maagizo ya nani, ya mwalimu, anafanya nini? Anafanikiwa na anapita mtihani. Unasikia? Kwa hivyo wale wanafunzi wangu, wale wafuasi wangu wanaonifuata wanapata matokeo. Mbona wewe usipate matokeo? Wanapata matokeo kwa sababu wanafata kila mchakato na kila hatua ambayo nawaambia. Nikisema kwamba fanya hivi, pia wanafanya. Na ninakwambia kwamba video zangu zote si kwamba nakurupuka tu jamani. Ndio maana nawaambia kwenye channel yangu sisi hatukurupuki, na ndio maana video ambayo unapata hapa huwezi pata kule kwingine jamani. Yaani huwezi pata kule kwingine. Najua kwamba watu wamefika mahali wanasema kwamba unajua wale content creators ambao wanapakia video kuhusu nywele za kiasili, wengine wanadanganya, sijui mara jeans, sijui nini. Nakwambia wewe, si kila mtu anaongopea watu jamani, unasikia? Mimi hapa ninapakia video ambazo ni za uhakika, vitu ambazo nimejaribu na nimeona kwamba kwa kweli hiki kitu kinasaidia nywele. Nywele ni utunzaji. Nywele ni wewe kuweza kuamua kwamba ningependa kutunza nywele yangu. Nywele yako inaweza kukua, nywele yako inaweza kujaa kama wewe utafanya nini? Utafuata mchakato ambao ni sahihi. Kwa hivyo sasa siku ya leo ningependa nikuoneshe mmoja wa wafuasi wangu ambaye yani anafurahia matokeo na mafunzo yangu jamani. Jamani, nikipata mrejesho roho yangu inafurahi. Roho yangu inafurahi sana. Sasa hivi nahisi sijui ni kama niko wapi, niko huko juu sasa hivi. Kwa sababu ya mrejesho kama huu, naomba nikaweze kukusomea. Na wewe mwenyewe utafanya nini? Utajua cha kufanya. Nimepakia hapa video nyingi hapa. Yaani nimepakia video nyingi hapa mtandao wa YouTube, hapa TikTok, pale Facebook, nimepakia video nyingi. Na kama we pia unafuata, ndio maana nakwambia njoo nikusaidie ukaweza kukuza nywele yako jamani. Ndio maana nakwambia njoo hapa kwenye peji yangu nikaweza kusaidia kuweza kufanya nini? Kupata suluhisho kwa matatizo ya nywele yako. Na kama wewe utakuwa mwanafunzi mwema ambaye unafuatilia vizuri kwa ukaribu, kwa hatua kwa hatua, utapata matokeo na unahitaji uvumilivu. Wacha nikusomee komenti, na hizi ni meseji ambazo natumiwa privately hapa mtandaoni na wafuasi wangu. Huyu anasema hivi, yaani nisiposema asante kwako nitakuwa mimi binafsi mno. Oh. Asante dada. Asante dadangu.
Kipenzi, umenifanya nionekane hivi, yaani aonekane kama hii picha hapa. Leo naringa vibaya mno. Yale mafuta ya rosemary ni mazuri, yanatosha nywele kweli. Ehe, sio yanatosha, yanaotesha nywele. Furaha inafanya hata nasoma soma vitu vya kwangu tu. Yale mafuta ya rosemary yanaotesha nywele kweli. Love you my sister. I love you too. Mwah. Si niliwaambia tuweze kutengeneza mafuta ya rosemary hapa? Si niliwaambia? Na nikamwambia mimi mwenyewe nimejaribu haya mafuta ni mazuri. Yaani wewe unajitengeneza kule nyumbani na sio gharama. Na sio hiyo tu peke yake. Kuna meseji nyingi hapa. Wacha tukatafute meseji zingine. Ehe. Na ninaonyesha na picha hapo pia mkaweze kuziona. Na najua kwamba kuna wale ambao ni wale doubting Thomas. Sasa mkaweze kujionea wenyewe, nikiwaambia kwamba mkaweze kufollow page yangu hapa TikTok na Facebook na YouTube ili usije ukakosa chochote chenye ninapakia hapa. Mnafikia kwamba tunafanya mzaha, alafu utasema kwamba nisaidie, na video ziko hapa. Wewe mwenyewe hautazami na ufanyi kile ambacho unapata kwenye nini ni kwenye zile video, kwa sababu mimi hapa ninapakia kile kitu ambacho mimi mwenyewe nimekijaribu, nimeona kwamba kwa kweli hiki kinafanya nini, kinaweza. Ninatafuta zile komenti zingine ili nikaweze kufanya nini, nikaweze. Aha. Ingine hapa inasema hivi: ni jinsi gani elimu yako inanifanya nifurahi dadangu kipenzi. Nakupenda mno. Elimu gani kuhusu nywele? Mtu hawezi kufurahi kama hajaona matokeo. Mbona wewe huoni matokeo? Eh? Mbona wewe huoni matokeo? Ina maana wewe unafanya vibaya au hautilii maanani, haufuati mchakato, unaona? Kwa hivyo yafaa ukaweze kufanya jinsi ambavyo nakwambia katika video zangu. Yani, nywele inaweza kukua, usije ukajiwekea kwenye kasumba ambayo watu wengine wanaeneza. Ah, nywele ni genetics, nywele ni genetics, nywele ni genetics. Ndiyo, ni ukweli, lakini wewe pia una sehemu yako, unaweza kubadilisha nywele yako. Unaweza kubadilisha nywele yako, nakwambia, kwa utunzaji mwema unaweza kusaidia nywele yako ikaweze kukua, nywele yako ikaweze kufikia yale matamanio yako, nywele yako ikaweze kujaa. Na kuna vitu vingi, njia nyingi sana na mbinu nyingi ambazo mimi nimepakia hapa ambazo ninafanya nini? Zinakusaidia wewe. Ehe. Zinakusaidia wewe katika kuweza kukuza nywele yako. Natafuta zile meseji zingine. Na nitazipakia hapa. Zingine zipo kwenye simu yangu, hazipo hapa. Zingine zipo kwenye simu yangu. Ila tu nawaambia kwamba kila kitu ninachokifanya hapa nakwambia, si kwamba nakurupuka, si kwamba nasema uongo au sijui nimetoa mahali. Ni vitu ambavyo mimi mwenyewe hapa nimefanya nini? Nimejaribu na nimeona kwamba inaleta matokeo. Aha, haya, kuna meseji nyingine hapa anasema hivi: kwa sababu ya mafundisho yako nywele yangu imefika hapo na nimejua kusuka mabutu ya uzi, nimefurahi sana kwa kweli. Hapo huyu ni mfuasi wangu ananitumia ujumbe na picha ya nywele. Unaona? Sasa ndo nawaambia njooni niwafunze, njooni niwaoneshe jinsi ya kukuza nywele yako, nikaweze kukusaidia hatua kwa hatua jamani. Na ninakwambia wewe unafanya nini? Wewe ni kusubscribe tu kwenye channel yangu na kubofya pale kitufe kimeandikwa subscribe na kulike na kushare na watu wengine. Kama ni mtandao wa TikTok pia ni kunifuata, kulike, kushare na kukomenti. Vile vile kwenye mtandao wa Facebook jamani. Ukifanya hivyo, yani hii mitandao yote watakuwa wanakujulisha kwamba nimepakia video. Mimi kazi yangu nitahakikisha kwamba kila wiki mimi ninapakia video kwa ajili yako jamani.
Is that too much to ask of you? Umesikia wewe mwenyewe kama hauamini. Mungu awabariki sana, tuonane katika video ijayo. Kwa heri.